Sisi kama wizara tu tunaelekeza mambo machache kwa wananchi. Moja, tufanye ushiriki salama katika kipindi cha siku tatu mpaka siku ya Eid el-Fitr, kwa sababu hiki kipindi kunaweza kukawa na mikusanyiko ya wananchi. Sasa tunawaomba wananchi sana wafanye mambo matatu. Moja, washiriki kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameshaelekeza na sisi tutekeleze hilo kama wananchi. Lakini la pili, wachukue tahadhari. Wachukue tahadhari ya mambo matatu ambayo tumeshaelekeza siku za nyuma. Kwanza, kuepuka misongamano ya watu wengi. Kama itawezekana itakuwa vizuri zaidi. Lakini pale inapobidi labda mtu ameenda msikitini au kanisani, basi wananchi wajitahidi kunawa mikono yao kwa maji yanayotiririka na sabuni. Vile vile waweze kukaa angalau umbali wa mita 1 au zaidi kati ya mtu na mtu. Lakini pia waweze kuvaa barakoa za hizi ambazo sasa ambazo zinatengenezwa na wananchi za vitambaa, kwa sababu tayari sasa tuna barakoa za kutosha zinatengenezwa kwenye viwanda vyetu hapa nchini. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu ningeomba wananchi wayazingatie kwenye kipindi hiki, kwenye masoko, wanapoenda kununua chakula, wanapoenda misikitini, wanapoenda makanisani, wanapoenda kwenye mabichi, waweze kuyazingatia hayo.